Naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema. Nataka nikufundishe njia kuu mbili kubwa ambazo zinaweza zikusaidie kuingiziwa karama za rohoni. Sasa ili uweze kuingiziwa karama za rohoni, inaweza iwe ni matokeo ya vitu viwili. Kwanza ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anaweza kukuwekea karama ya rohoni akikutaka, akikupenda, au Roho wa Mungu akikufurahia, anaweza kukupa zawadi ya karama ya rohoni. Na Mungu au Roho Mtakatifu anaweza kukufurahia pale anapoona ni mtu mwenye upendo, pale ambapo anakuona mtu mwenye jitihada na bidii ya kumtafuta, pale ambapo anakuona ni mtu ambaye unahitaji kumtumikia, pale ambapo anaona nia yako ni njema na nia yako ni safi. Maana maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Kwa hiyo ukianza kutengeneza nia yako kuwa safi, kuwa na kiu ya kutaka kuhubiri, kuwa na kiu ya karama hizo za rohoni, na kuhitaji kutumika na kuhitaji kuona nguvu ya Mungu kwenye maisha, kwa hiyo Mungu atakuwekea karama. Lakini pia wengi wana pia aina ya pili ya namna ya kupata karama. Wengi wanaweza kupata karama kutoka kwa watu wengine, watumishi au vitu. Inawezekana mtumishi ameombea mafuta au mwenyewe akuwekee mikono. Sasa cha kwanza ni kuwekewa mikono. Tunaona Joshua akiwekewa mikono na Musa, lakini Paulo tunaona anamwekea mikono Timotheo. Sasa kitu kingine pia hapo hapo tunaona kwenye kipengele cha watumishi au vitu, tunaona Yakobo. Yakobo anasema kwenye kitabu cha Mathayo 4:5-7, anaonesha unyenyekevu, ina maana unaweza kutusaidia. Lakini pia B, kupakwa mafuta. Kupakwa mafuta tunamwona Joshua 3, tunaona Samuel anampaka mafuta Daudi, anampaka mafuta Sauli. Ukisoma Samuel wa kwanza 1:6-7. Sasa huu ni udhihirisho wa kwanza kwamba Daudi alipopakwa mafuta, Roho wa Mungu akatoka kwa Sauli akamwingia Daudi. Roho wa Mungu ni yule yule, lakini anapomkataa mtu anamtoka, anaweza kuingia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo safari ya maisha yako, unachotakiwa ujue, udhihirisho wa roho ya imani utaweza kukufanya ukae ukiwa na moto, ukae ukishinda udhaifu na uweze kufanikiwa. Unachotakiwa ni usiogope. Vaa vazi la utumishi, vaa vazi la kumpenda Yesu, vaa vazi la kuwa tayari. Ndio maana tunaona Elisha alikuwa na Elia na alikuwa tayari kufungua moyo wake. Kwa hiyo pia vazi linaweza likusaidia. Kwa hiyo tumeona kupakwa mafuta, tumeona vazi au tunaona kuwekewa mikono. Na kwenye vazi tunaona Elisha alipoachiwa vazi na Elia, basi moja kwa moja nguvu za Mungu zikamwingia na roho wa Elia akaingia juu ya Elisha. Sasa wengine pia walipakwa mafuta, wengine pia tunaona hapo waliweza kuwekewa mikono. Sasa safari yako unaweza upate kwa Mungu karama au upate kutoka kwa watu. Sasa unapopata kutoka kwa watu, hiyo tunasema impartation, inakuwa sio original nguvu yako. Lakini ile ya Mungu ina maana ni nguvu original. Sasa ile nguvu ya original unatakiwa kuwa ni mwepesi wa kila siku kuiboost kwa kusoma zaidi, kufundisha zaidi, kuimarisha zaidi mtu wako wa ndani. Hata kama pia ni ya kuwekewa mikono, jitahidi uwe unaenda mara kwa mara kuwekewa mikono kwa huyo mtumishi, lakini pia moja kwa moja kuwa tayari kuomba ili Mungu akusaidie. Mungu akupe neema ya kukujenga na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.